Habari, hii ni Tuga Soft Agency Afya Tip. Ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza au kuyafahamu mambo kuu 8 ya kansa ya shingo ya kizazi. Ungana naye mwanzo mpaka mwisho ili kupata mafunzo haya. Lakini kama ni mgeni nikuombe basi usisahau kubonyeza na subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojitokeza. Karibu sana, tuanze mada hii. Kwa kwanza ningependa kuelezea au nikujuze ni nini shingo ya kizazi. Yaani unaposikia shingo ya kizazi ni kitu gani? Kiufupi, shingo ya kizazi ni sehemu iliyopo katikati ya uke pamoja na mji wa mimba ambao tunaita uterus. Sehemu hii ya kizazi hujulikana kwa kitaalamu kama cervix. Sehemu hii ya shingo ya kizazi huwa na kazi nyingi sana. Mfano wa kazi hizo ni kama zifuatazo. Namba 1 ni kupitisha mbegu za kiume kuelekea katika mji wa uzazi ili kupevusha yai ambayo tunaita ovum. Lakini pia kupitisha damu ya hedhi, mlango unaopitia mtoto wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo hii shingo ya kizazi pia ni sehemu ambapo mtoto pia anapita wakati wa kuzaliwa, lakini pia hedhi wakati zinatoka zinakuwa zinapitia hapa. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ni maana au hiyo ni maelezo kidogo kuhusiana na shingo ya kizazi. Sasa kansa shingo ya kizazi ni kitu gani? Tunasema kwamba hii kansa shingo ya kizazi ni aina ya kansa inayoshambulia seli zilizoko ndani ya ngozi laini inayozunguka shingo ya kizazi. Kwa hiyo aina hii ya kansa ni ile kansa ambayo huwa inashambulia ngozi ambayo inazunguka shingo ya kizazi, huwa ina seli. Kwa hiyo hii kansa inaenda kushambulia zile seli za ngozi laini inayozunguka hiyo shingo ya kizazi. Kiufupi, shingo ya kizazi husababishwa na mambo mengi sana, ila kwa leo tutaongelea kidogo tu inasababishwa na kitu gani na ni nini. Kwa kansa ya shingo ya kizazi husababishwa na aina ya kirusi kinachoitwa Human Papilloma Virus. Hiki kirusi huambukiza kwa njia ya kujamiiana na mtu mwenye maambukizi. Kansa ya shingo ya kizazi huanza na kuendelea kwa muda mrefu bila kuonyesha dalili zozote. Yaani mtu anapopata ugonjwa huu wa kansa ya shingo ya kizazi anaweza akakaa nao kwa muda mrefu sana na asiweze kutambua kama ana ugonjwa wowote kuhusiana na hii kansa ya shingo ya kizazi. Lakini pia dalili ambazo zinaweza kujitokeza wakati wa ugonjwa huu upo katika hatua za mwisho ni pamoja na dalili kama zifuatazo. Namba 1, kutoka na damu isiyo ya hedhi. Unakuta mtu anapata damu nyingi na hizo damu zinatokea hata kama mwanamke hayupo siku za hedhi. Hii inatokana na ule ukuta kuharibiwa na virus. Lakini pia kutokwa na damu ukeni baada ya kujamiiana. Hii ni tatizo ambalo linatokea baada ya kujamiiana, mwanamke aanza kutoka damu. Kwa hiyo inawezekana ikawa dalili mojawapo ya ugonjwa huu wa kansa ya shingo ya kizazi.